Fui wenyewe.
Kwa hiyo anafua nani?
Zinafuliwa sehemu, kwa hiyo ndio imekuja hii imefanya hivi.
Njoo, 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 njoo. Nataka ushahidi. Mimi sitaki haya kwa sababu sipo kambini.
Muulize yangu ipo.
Mbona yako haijabanduka?
Anafua mwenyewe huyu.
Yangu ipo. Muongo.
Mbona yako haijabanduka?
Huyu anafua mwenyewe, haki ya Mungu anafua mwenyewe huyu.
Yangu ipo. Hiyo sio kweli.
Kwa nini huyu yake ibanduke hapa?
Sio mtunzaji.
Sio mtunzaji. Kwa hiyo ina maana huyu mharibifu.
Sana, mharibifu, sio mtunzaji.
Mimi sasa uharibifu wangu nini? Mimi nafanyia mazoezi nikirudi naweka.
Mimi
Sky nazo.
Mmepewa sawa, wote sawa mmepewa.
na muda wote mmoja.
Inategemea.
Ni hii tu au zote seti nzima?
Huyu ufuaji wake hawezi kufua, anachukua brush ile ndo anasugua hivi.
Nini?
We, jezi
Huyu mtu anaenda
Huyu.
unafuliaje?
kutufulia, huyo mtu anaenda kutufulia huyu rafiki yake. Kwa hiyo anamwambia jezi yangu haikuchue. Anamwambia haikuchue makusudi kwa nguvu, umeona
Hamna, sio kweli.
Kumbe hujuma, kumbe
imebanduka.
Sio kweli.
hujuma.
Hujma, hujma huyu hanipendi.
Sio kweli.
Kama kuna hujuma unamfanyia wewe.
Hamna kitu kama hiko, sio mtunzaji.
Hanipendi, hanipendi,
Sio
Sio
ananichukia.
mtunzaji tu.
mtunzaji.
Hii. Sasa si mtunzaji?
Kwa nini akuchukie?
Muulize. Muulize.
Kwa nini akuchukie? Umemfanyia nini mpaka unasema anakuchukia?
Mimi kitu nilichomfanyia sikijui, lakini ananichukia tu, ananisema situlii wakati metamu zote.
Chale, tatizo chale.
Chale kivipi?
Yaani miausho.
Yaani mambo ya
Anaweza huyo tennis kwa zile simu za hoteli zile. Anaweza akapiga simu unaitwa chini.
Yeye huyo.
Unatoka hivi, kumbe anapiga simu.
Kumbe anakuogopa.
Yeye huyo. Yeye huyo. Watu wote waulize, jamani, humu nani anapenda kupigia simu vyumba vya watu?
Bwana, hicho kitu
Anakupigia simu? Subiri. Duli kwa.
Yaani wewe unajua namba za vyumba vyote
Duli! Duli!
huyu hapa.
ndio anavijua.
Anapenda kupiga simu vyumbani kwa watu nani?
Nani msumbufu?
Huyu Mpemba mwenzie anamtetea, Mpemba mwenzie.
Sikiliza. Unasikia Escobar, unasikia Escobar huyu.
Mpemba mwenzie. Muulize vizuri.
Umetajwa wewe.
Alafu mimi simpenda.
Mpemba mwenzie.
Mimi simpenda.
Wewe nani? Mbala.
Mimi mtu wa Unguja.
Sasa hapo ndo wewe nani?
Mimi Muunguja.
Wewe Muunguja.
Mpemba.
Kwa nini hutaki kuwa Mpemba?
Kwa sababu vile visiwa si viko viwili, Unguja na Pemba. Kwa hiyo watu wako wamezaliwa Unguja, alafu kuna watu lakini ni Zanzibar moja.
Na wengine wapo Pemba.
Lakini mimi Muunguja.
Yeye anaishi Tandale, anaishi Tandale.
Pemba Shandari au Muunguja?
Mimi Kinondoni. Mimi Kinondoni.
Sawa bwana.
Mimi Kinondoni ndio kweli.
Naona umekataa, umesema leo sitaki hapa kuongea chochote kama Skoba hayupo mbele yangu. Kwa nini?
Huyu confidence, anipa confidence.
Bwana, kuna nini? Au ndo mwanao sana?
Rafiki yangu sana kuliko kitu chochote. Sema tamtam miayusho. Tunagombana mimi na huyu. Mixa ngumi.
Huyo ndo miausho.
Huyu miayusho
Huyo
Unarusha ngumi?
Huyu ngumi mixa.
ndo miausho. Sasa mtu kapumzika kalatu, labda turudi mazoezi kama hivi. Anakaa anajua muda huu kalaa saa 5 saa 6. Anainua simu. Anaweza akalegeza simu akajifaa mwanamke. Unaitwa chini huku. Sasa mambo gani haya?
Reception.
Alijisemea.
Sawa.
Duli, mtetee.
Makame, nikianza na wewe kwanza,
Hebu ongea naye kwanza.
Tunaona namna gani ambavyo tayari mmekuwa na chemistry nzuri na wachezaji wenzako. Wanakutaja sana, wanasema wewe ndo mkorofi. Yaani kambini wewe ndo mkorofi. Kwanza tuhuma hizi zina ukweli wote?
Hamna. Yaani hao ukorofi wangu unaochukulia hivi. Kwanza sigombani na mtu, kitu cha kwanza. Yaani mimi humu watu wote nawatania, wote nawatania.
Yaani wewe mtani tu.
Yaani mimi sitaki kumuona mtu katulia ile kasinzi.
Msibani.
Yaani mimi muda wote nataka watu, yaani
Tani msibani hapo.
Wawe haya haya.
moto uwake muda wote. Lakini huyu ndo sana.
Bwana.
Siti yake hii, ye siti ziko mbili kwenye basi. Yeye ankaa huku, mimi nakaa hapa. Hapo mimi nakwambia kama tunaenda safari yote hatulali.
Maswali ya muhimu yaendelee.
Kama mapacha.
Yeye akilala na mkera, mimi nikilala mpaka tuwekane mikwala bwana kuheshimu, ndo mtu anapumzika. Lakini hivyo hivyo hapumziki mtu. Yaani hapo ni vituko tu. Huyu amvituko.
Amjui Makame Bui yule msanii.
Sawa, kwa namna hii kuna kitu kikubwa ambacho pengine nyinyi kama wachezaji kinawajengea haswa muunganiko huu, pengine tutarajie kitu kikubwa zaidi timu inapokuwa katika mechi sasa za ushindani.
Ana vituko sana.
Tunauona msimu TRA ikiwa na malengo makubwa haswa na tegemeo lao ni nyinyi wachezaji. Nyinyi kama nyinyi wenyewe mnaonaje na malengo haya pengine wajiwekea, mnaweza kuahidi ya kutimia msimu huu?
Mimi naweza kusema kwamba malengo yapo na kila mchezaji binafsi anakuwa na malengo yake na pia kuna malengo ya klabu. Kwa hiyo kama mchezaji tunaheshimu kwanza malengo ya klabu, aidha na pia malengo ya mtu binafsi, kwa sababu klabu kama klabu unaposainiwa, klabu haiwezi kukusaini mchezaji labda ikataka uende tu, yani ucheze tu bila malengo. Kwa hiyo tunaenda na heshima yao kwanza ya kusema kwamba TRA msimu huu anataka kitu na sisi tuko serious kufanya hicho kitu, na ndio maana wachezaji wote wako vizuri mpaka sasa hivi. Kiufupi tutaifikisha sehemu sahihi timu.
Ndio.
Na miongoni mwa timu ambazo sasa hivi na mashindano nazo, lengo kubwa ni ubingwa kwanza, ambalo linasemekana TRA ndio lengo lenu ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kule kuna Young Africa, kuna Simba, kuna Singida. Unaujua ushindani mzuri wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, haswa ukiwemo miongoni mwa wachezaji ambao mshawahi kupita huko. Unazungumza nini, namna mnavyojitazama, pengine labda mnajiona mnaweza kuwin battle hili?
Kaiza.
Tunaweza kwa sababu tunaweza kusema tunaweza kiupande fulani, kwa sababu huu mchezo wanacheza ni wanaume, si ndio?
Ndio, idadi sawa.
Na sisi ni wanaume, idadi sawa, tuna miguu sawa. Kwa hiyo siwezi kusemea labda Simba, labda Yanga, labda Azamu, Singida, hapana. Sisi tumekuja na tunashindana. Siwezi kusema mimi nitachukua mshindi wa kwanza au mshindi wa pili, kwa sababu tukitoka huko mipango yote hiyo anayojua ni peke yake.
Mwenyezi Mungu. Ndio.
Sisi tupo kuipambania timu kadri ya uwezo wetu na malengo yetu, yani tutatimiza malengo yetu.
Sawa.
Makame, mchezo unaofuata, mchezo wa kwanza wenu mkubwa kwa msimu huu tunaweza tukasema utakuwa ni dhidi ya Simba Oktoba 30, na wewe umekulia Simba, unaifahamu vizuri.
Ima. Ima, njoo basi kwanza. Njoo Makame hapa njoo.
Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani kikiwa ni kipimo chenu cha kwanza kikubwa kwenye msimu huu?
Binafsi huwezi kuisemea Simba ni timu ya kawaida. Simba ni timu kubwa na tutaenda pale kwa mipango ya mwalimu na tutawaheshimu sana, kwa sababu nimecheza hizo klabu na pia nimecheza klabu ndogo ndogo. Unapocheza klabu ndogo ndogo, unapocheza na klabu kubwa, kwa ya kitu cha kwanza respect, yani kuwaheshimu. Yeah. Huwezi kuichukulia Simba kawaida yani. Hiyo tusifichane. Huwezi kwenda uwanjani wala Yanga.
Lazima waheshimu.
Yani huwezi kusema kawaida. Hata kama anacheza mtoto wa miaka 10 huwezi kuchukulia kawaida. Ni mechi, ni mchezo mgumu, lakini sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu. Allah atatutupa, basi tutashukuru hicho hicho inshallah.
Dada, alafu muulize mikono vipi anakumbuka.
Makame Bui. Msimu umemalizika wa nyuma, sasa ni msimu mpya. Mbele yako una Pacome, mbele yako una Jean Charles Ahoua. Wewe ni mchezaji kwenye nafasi ya kiungo, si ndio? Unaweza ukawaelezaje hao wachezaji wawili Pacome na Ahoua?
Ni wachezaji wazuri.
Pacome mzuri kwenye eneo gani? Ahoua mzuri kwenye eneo gani? Pacome ni mzuri kwenye eneo lipi? Unavyomuona ana vitu gani vizuri na Ahoua ana vitu gani vizuri?
Pacome si wing.
Mhm.
Pacome winga.
Eh.
Pacome winga ni mchezaji mzuri ambaye kwanza anapokuwa uwanjani, yani unatakiwa uwe makini sana, yani sana kupitiliza, yani kupitiliza.
Okay.
Sio mchezaji wa kawaida wa kusema labda Pacome anakabika au Pacome inawezekana.
Mm.
Inawezekana kwa kuwa ni binadamu wenzetu, lakini ni mchezaji mzuri.
Sawa.
Pia hivyo hivyo Ahoua ni namba 10 mzuri sana, anaweza kupiga pasi za mbele watu wakafunga, anaweza kufunga mwenyewe, anaweza kudribble mpira akaenda kukutana na kipa.
Mm. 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 Mm.
Yani kiufupi same same na Pacome.
Swali B, unafikiri nani anastahili kuwa MVP hapo?
Pacome.
Asante.